Kukushukuru na kusema asante kwa wakati mzuri ambao unaendelea kuwa pamoja nami. Mimi wenu mtangazaji wako Solomon Baleke, ambaye ninakuwa hapa tena ndani ya studio ili kuweza kuzungumza na wewe mawili matatu. Karibu sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, endelea kujijoin, endelea kujiunga, endelea kujiunga kabisa, endelea kujiunga, endelea kujiunga kabisa, endelea kujiunga, endelea kujiunga, endelea kujiunga, endelea kujiunga. Asante sana mtazamaji wetu kwa muda mzuri ambao ninakuwa hapa, niko ndani ya studio za Winnipeg Swahili TV ambapo niko kabisa ninatulia na ninaendelea kuambia kwamba Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Ushindi wa Mungu unaonekana katika maisha yangu na namshukuru Mungu kwa yote. Mbele ya yote nataka kusema kwanza homage kwa presida wetu ambaye ametuacha, Jean-Claude ama JC Jean-Claude Dianzeza. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Nataka kusema asante kwa Mungu kwa kuweza kutulinda na kuweza kutuchunga. Kweli mimi na familia tuko wazima, tunashukuru Mungu, ijapokuwa kipindi kizito ambacho tulikuwa tumepitia, lakini Mungu ametuokoa na muovu shetani. Nataka tu kukupeleka haraka nikuambie hivi mtazamaji ambaye anaendelea kutazama katika Winnipeg Swahili TV. Nataka kuambia hivi ya kwamba leo ni siku njema Bwana ameifanya. Nina furaha sana, ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu ana uwezo. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Haleluya. Acha nikuambie mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ya kwamba tuko tena ndani ya studio. Najua watu wengi walikuwa wananiuliza maswali, mbona siku hizi haonekani? Ni kwa sababu ndugu yangu, kufatana na sheria za nchi na vingine, pia na hali ya magonjwa, tumebidi kwanza tu relax. Nataka kuambia hivi matangazo fulani kwanza, mbele nikwambie lile nitakwambia ya kwamba kuanzia sasa tutajaribu kuanza kufanya connection en ligne direct na njia ya Zoom ama njia ya Skype ama njia ya video call. Tutakuwa tunafanya session zetu kufatana na sheria mpya ambayo inawekwa kwamba hamuwezi kuvisit mtu na namba ya visit ni moja peke yake, huwezi kuzidi. Ikiwa mnaenda wawili watatu, mnapewa ticket ya 200 over. So sitaki ukuje upewe gharama ya 200 and over. No. Nataka tuendelee tu tutaendelea kuwahudumia watu, tutaendelea kuwaletea mambo mazuri watu wa Winnipeg Swahili TV, tutaendelea kuwaletea vitu vizuri, tutaendelea kutufuata tu kupitia mtandao kwa sababu ni mtandao ambao unaendelea kufanya vitu vizuri. Na kwa hivyo nitakwenda kukuambia kwamba sisi tutaendelea kukuburudisha, tutaendelea kukutumia vitu vizuri, tutaendelea kupatia mawaidha kupitia mtandao wetu. Lakini nataka kuambia usikose kusubscribe kwenye Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV inaendelea kuhitaji subscription yako, inaendelea kuhitaji viewing yako, endelee kuview ma video zetu ili at least uendelee unajua wakati unaangalia video unaendelea kujifunza kitu fulani, unaendelea kujifunza vitu vingi sana ndani ya maisha yako. So kwa hivyo nataka kuambia hivi ya kwamba kama vile nilivyosema ya kwamba katika community yetu tuko na kilio, na katika hicho kilio tulipoteza kiongozi wetu ama kiongozi mkubwa wetu, presida wetu ambaye alifariki, na tunaendelea bado kupangilia mambo jinsi yanaendelea. Mtaendelea kupata maprogram tofauti tofauti kupitia mitandao na mahali pengine. Nilikwambia kwamba ukiendelea kufuata Winnipeg Swahili TV utaendelea kupata programu zako, pia ukiendelea kufata Voice of Winnipeg utaendelea pia kupata mipango mbalimbali, na pia The True World TV ambaye inaendelea kuachilia vitu vingine tena vya kanisa na vingine na mambo madebate fulani fulani ambayo wanaendelea kufanya. So kwa hivyo nataka kuambia hivi mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ya kwamba leo tukiwa ndani ya studio nilipenda tu kuambia kwamba program hiyo itakuwa like 26, 25, 26, 27 ambako kutakuwa na ma program viewing board na vingine, na kuna masheria fulani fulani ambazo zimewekwa pale za kufuatana na hali ambayo tuko nayo. Utavijua zaidi ikiwa unaweza kuendelea kufuata program pia kwa Zoom, kwa wale ambao wanapata nafasi ya kuingia kwenye Zoom ile jioni kuanzia saa 12 ama saa 1 mpaka saa 3 ya usiku pale kunakuwa Zoom, kuko link ya community ambao watu wanaingia pale ili waweze kusikia kile kinaendelea katika program za mazishi na vingine. So kwa hivyo leo niko nataka kuzungumzia jambo Jambo sio kidogo, lakini jambo kubwa kuhusu afya ya community ama hii ugonjwa ambayo inaendelea. Nitaongea tu kidogo kuhusu ile, kisha just kukumake aware tu na kukuambia kwamba it's real, it's existing. Unajua watu wengi, people are thinking this COVID is not there, is there, is real. Unaona? Na zaidi huwezi pata ushahidi kama haujapitia. So lazima upitie ndio utajua kweli iko. So kwa hivyo nataka kuambia hivi ya kwamba tunaendelea ku request kama familia ya president na community inaendelea ukiona wanakutumia email ama ukiona wanakurequest, wameambia watu wote yote kuna familia aweze kutoa dolari 100 ili kuweza kusaidia kwa mazishi ya president wetu. Unajua huwezi kuonesha furaha, huwezi kuonesha upendo wakati ambapo mtu angali hai na wakati siku anakufa pia ukose kuonesha upendo. Unajua watu wengi wa Afrika na wengine tunajua kwamba siku ya mwisho ndo mtu anaweza. Why can't you do that? Please, just $100 unaweza kucontribute, inaweza kusaidia community kuweza kufanya kwamba kiongozi wetu, president wetu, hatukuwa tunamlipa, hakuwa analipwa na sisi, lakini ile contribution inaweza fanya kusema tuweze kumlalisha mahali pema pazuri, mahali kwenye at least ile honor ya president inaweza kusaidia. Ile $100 yako tatoa inaweza kusaidia, na ikiwa unaweza barikiwa zidi ya $100 inaweza kuwa mzuri zaidi. Na jambo lingine nataka kuambia kwamba sio lazima kuwa uko tu Winnipeg, unaweza kuwa Winkler, unaweza kuwa Steinbach, unaweza kuwa Brandon, unaweza kuwa Calgary, unaweza kuwa Saskatchewan, unaweza kuwa Toronto, unaweza kuwa Quebec, unaweza kuwa Vancouver, unaweza kuwa Europe, unaweza kuwa Etats-Unis, unaweza kuwa Australia. Kote pale kwenye unaweza kuwa, unaweza kutuma msaada wako ukafika hapa. Kuna email ambayo iko ya unaweza fanya e-transfer ama kuna GoFund ambayo wanatuma watu, wanatuma malinke pale, unaweza kuipata pia ukafanya GoFund yako, inakuja inasaidia community. Na mengine zaidi mtaendelea kufuata kupitia mipango na programu za community. Basi nataka kuambia hivi, jambo la kwanza nitaka kusema, niko hapa tu kutaka kuambia kwamba tuko bado hai, ikiwa tulikuwa tumeikaa kwa sababu ya hali ambazo zinaendelea katika community. Na kuanzia leo saa hii saa 6 usiku sheria mpya inawekwa kusema kwamba hakuna mtu, hakuna watu wawili kukaa pamoja, yani visit. Ukiwa mtu wa familia tofauti unapasha kuja kuanzia usiku wa leo, yani after saa 6 usiku ukiwa kuvisit, ukitaka kuvisit ni mtu mmoja peke yake ndo wanasema. So tumuombe Mungu kwa sababu hatujui hizi vitu zinatupeleka wapi. Tumuombe Mungu kwa sababu hatujui kwenye tunaenda, wandugu watazamaji wetu, wapendwa wetu, hatujui kwenye hizi vitu zinatupeleka. Nataka tu kuambia kwamba pia tusisahau Mungu. Mungu ni Mungu na anaendelea kufanya kazi yake kama Mungu. Biblia inasema walio wangu nitawalinda, nitawafunika na mbawa zangu, na bawa zangu, yani nitawacouvrir. So kwa hivyo jiweke katika Mungu, jiweke katika Mungu na Mungu atakufanyia mambo. Mungu atakukinga kabisa, yeye ni Mungu, atakucouvrir. So kwa hivyo na pia tusisahau, nataka kukumbusha tu kwamba kusanitize mikono yako ni kitu cha maana zaidi. Nunua sanitizer, weka kuwa na sanitize mikono yako kote kwenye utaenda, ukisalimia mtu, ukigusa kitu, sanitize mikono yako. Pia usisahau mask yako mahali pote kwenye utaenda, kumbuka kuvala mask yako vizuri, funika mapua, funika mdomo, kwa sababu inasaidia, inapunguza chance ya wewe kupatia mtu mwingine, ama ule mtu naye wakati anavala mask hakutakuwa contact ya karibu sana, kwa sababu kuna ile hali ambayo inaziwia msiweze kutransmit ile virus ama ile flu. So kwa hivyo nataka kuambia hivi ndugu mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ya kwamba nikiwa hapa ndani ya studio naendelea kukuambia kwamba tuendelee kuchukua zile distance, zile social distance ambayo tumeambiwa tufanye. Unaona, tu respecte zile, tukienda kwa masoko tu wapi, tu respecte zile ma distance sociale. So kwa hivyo endelea kujichunga kwa sababu ugonjwa uko. Acha nikwambie, wakati ambapo ugonjwa huu unakushika unafikiria ni mchezo. Acha nikupatie symptome.
Kichwa kinakuuma, unafikiria kwamba ni kichwa normal, utapata kadawa na meza, unasahau vile. Miguu kama umewahi kugonjwa malaria nyumbani, ndio vile inafanya, inavunja miguu, inavunja majoint, ina muscle zinauma. Wengine una develope diarrhée, mwingine unasikia kabisa taste ya chakula inapotea, unasikia ukikula chakula haina taste, harufu, hata ukinusa kitu hainuki. Unasikia kahoma kabaridi kidogo, kama unaweza vala ka jacket, unaona, unasikia peut-être huku pia ma tensions kwenye wako na ma tensions inatokana selo manani za mtu, inatoka selo ma symptôme ku mtu. Bengine una develope pia ku respirer kama uko na problème ya respiration. Bon, bengine unasikia kabisa kichwa kinapiga, unaona hivyo vyote. So hizo ni masymptômes zenyewe unaweza sikia, lakini acha nikwambie, hautajua kama uko na COVID-19, hautajua kama uko na COVID-19 kama haujaenda kutest. Unapasha uende kutest, watakuswabu huku kwa test dakika kidogo, just few, few second watakuswabu, kisha utajua resultat yako. Après 4 jours watakutumia resultat yako, unaiona. Après pale ingia ku confinement, batata nakwambia le jour unateste unaingia ku confinement. Danger ukiwa uko négatif, ukiwa uko négatif unakuwa danger puisque unaweza bado kupana zile ma virus, lakini ukiwa uko positif unaingia mu confinement, deja mwili yako ina créer resistance ya ile kitu na Mungu anakusaidia ikiwa utapona. So kwa hivyo hii ugonjwa haiko ugonjwa ya kusema kwamba ikiwa walikutestia uko positif na COVID inamaanisha umekufa. Hapana, au utakufa jua nini? Wakati Mungu hajaamini kwamba ukufe, why? Kwa nini ukufe? Eh? Sio lazima ukufe, haiko juu ya pale. Hii ni ushindi, inaonyesha ushindi pia wa Mungu. Najua Mungu ni Mungu, anajitukuzaga mu vitu vyenyewe watu hawaelewi. Unaona? So kwa hivyo nataka kuambia hivi, wewe ambaye uko unanifuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, acha mchezo, ugonjwa iko, ugonjwa iko. Watu wengi wanasema oh, kwa watu weusi haiwezi kutushika sijui ni. Hapana. Unajua kuna vitu vingine hauwezi jua wakati haujaenda kutest. Enda teste utajua. Huwezi sema kama uko negative ama uko positive na haujapima. Lazima upime. Mimi nimetumika katika test za HIV centre. Hauwezi sema kama uko HIV positive negative na haujawahi kupima. Lazima uende upime ndio ujue kama niko positive ama niko negative. Après pale ukishajua test result yako ndio utajua precaution gani zenye utachukua. Unaona? Utajua sasa okay, nichukue hizi precaution kwa sababu deja niko negatif. Utajua okay, nichukue sasa hizi precaution puisque niko deja positif, na itakusaidia zaidi wewe mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo nataka kuambia hivi ya kwamba huu ugonjwa uko, kitu nitakusaidia, vaa vizuri, funika shingo yako, na pia usisahau kukuwa natumia chakula zenye zitakusaidia kupata anticorps zenye ziko fort. Vitu vichungu, vitu kama majinja, manini, tumia hizo vitu. Usiende tu kwa vitu ya masukari tu kila wakati manini, hapana. Tumia hizo vitu zitakusaidia. Tumia pia kufanya matradition, hizi vitu kama mamifuke unajifunika, hapana kila siku, mais once a while unafanya ile mfuki, itakusaidia kwa sababu ina gele, ina nani, ina melt, ina yayusha mwili wako, unakuwa uko ready tena kubuild. Usifanye sana ili usikuje bakia ndani, kwa sababu unaweza ukakumaliza pia mfuke. Unajua vile ukifanya sana utakumaliza zile maglobule blanc, maglobule rouge zitaisha, unabakia unaanguka chini. So lazima tujue jinsi tutavitumia. Pia tumia madawa zingine, ma vitamine C, ma zinc, madawa fulani fulani, tumia zile zitakusaidia pia ku build up ile antikoro zako. So hiyo ndo nitaka kuambia kwamba ndugu yangu, ugonjwa upo, ugonjwa upo, unaendelea kuwa kabisa, sio mchezo. Ugonjwa uko. Visite, ukitaka kunipigia nipigie kwa simu, tutaongea kwa video, ni sawa, nitakupokea, tutaongea. Ukitaka pia kuniongelesha piga kwa simu, tutaongea, lakini visite kwa sasa tunaambiwa hakuna visite. So samahani sana, ikiwa utatutembelea tutashukuru, tutaonana, ni mzuri, tupigie kwa video tusalimiane. Hatujui kwa nini, kwa sababu ni Mungu ndo anajua. Kama ni kutaka kusepare mambo ya socialisation sijui, lakini tufate kwanza hiyo sheria mpaka wakati tutatoka kurouge. Tukitoka kurouge peut-être tutapewa opportunité tena ya kupata sheria zingine za mpya. Na kumbuka kuko fine.
Ikiwa hautafata sheria, watakupiga ticket yako ya desa 300 yenyewe ulienda kutumikia, $400 yenyewe ulienda kutumikia pia utaipokea kisha inaenda, utakuwa uko unalipa bill. So kwa nini ulipe bill ukose kufata sheria? So hivyo vyote ni vitu vyenye unapashwa kuzingatia. Nataka tu nikwambie kwamba hapa Winnipeg Swahili TV tutaendelea kukuletea vitu kila mara, kukuupdate, kukupatia vitu fulani fulani ambavyo vitaendelea kukusaidia katika kila njia. Unaona? Tuko hapa, tutakuwa tukileta watu kwenye live, tukitumia Zoom, tukitumia Skype, tukitumia video call. Tutakuwa tunatumia hizo vitu zote ili tuweze kufanya kwamba tuendelee kukuwa tunafanya maprogram zingine zitahitajika tuzifanye, lakini sio lazima mtu akuje kwenye studio, na tunafanya tu ukiwa hata nyumbani unachangia kuongea na watu. So kwa hivyo mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, nitaka tu kuambia kwamba, acha nikuambie ndugu yangu, tunakupenda sana. Tunakupenda kama vile naona unatupenda. Na kama unatupenda, unapenda Winnipeg Swahili TV na unapenda vitu ambavyo Winnipeg Swahili TV nakuletea, kwa nini usisubscribe kwa channel yetu? Kwa nini usisubscribe kwa channel yetu? Tunalipa moto, tunalipa internet, tunatumia vyombo, tunanunua maappareil, manini ili tuweze kukufikishia wewe ujumbe. Lakini ukienda kwa unaona ni makosa kwa wakati ambapo napata video yangu, unaiangalia ukose kusubscribe. Ni makosa. Subscribe ni unanitia moyo wakati una subscribe na mimi unanipatia moyo. Unapiga tu kale ka kidole hivi, unapiga pale ka kushare, una share video na unapiga kale ka kengele ili tukiweka video unapata video peut-être inaweza kuwa ya kukusaidia, ya kukujenga kiroho, ya kujenga kimwili, kimaisha, unajua. So kwa hivyo endelea kukaa kwenye Winnipeg Swahili TV ili uendelee kujiunga pamoja nasi. Nataka tu kukuambia kama vile nilisema kuna contribution ambayo inaendelea katika community juu ya kusaidia programu za mazishi ya president wetu wa community Jean-Claude Dianzenza ambaye alituacha. So nilisema kwamba unaweza ma community, nitaku encourager, nitaku encourage community. Please, kama tuna community za Wafuliru, tuna community za Wabembe, tuna community za Warega, tuna community za Wamushi na wengine na wengine. Munaweza kufanya jambo fulani mkajiunga pamoja, mkafunga envelope fulani ambayo mnaweza peleka ku president wetu wa community, kwa sababu alikuwa tayari. Makanisa pia, makanisa mnaweza ikala chini kama kanisa Corps de Christ, mnaweza ikala chini, mnafunga envelope, mnabeba. Hata kama utatoa ile $100 ya familia ya kichwa yako ya familia, lakini ile kanisa pia at least tuoneshe kama kiongozi wetu tulikuwa tunampenda, kwa sababu tulimchaguaka sisi wenyewe, tulimchaguaka na tukamvote pale, sasa ametutoka. So kwa hivyo kama alitutoka, tumpatie pia ile homage yake kwa kumtolea ile contribution. Kuna email inaendelea ambayo inaweza kukusaidia wewe mtazamaji, itakuwa pale, itakuwa maybe tukiiweka pale ukitaka kufanya e-transfer na pia kuendelea kufanya GoFund ambayo inaendelea, kuna GoFund inaendelea. Na nilikwambia kwamba sio lazima ukuwe Winnipeg peke yake. Hata kama uko mbali unaweza fanya, hata kama uko Afrika unataka kusaidia, hata kama uko Mwerope uko wapi unaweza kusaidia pia, ili kuweza kusaidia katika hiyo hali ya kumpumzisha kiongozi wetu. Yeah. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba hii mambo ipo, tujikinge. Tukienda makazini, twende makazi, turudie, tuingie kunyumba. Tukitoka kunyumba tuingie makazini, turudie. Na pia tuendelee kuchukua tu hatua ile yoyote ya kuweza kujikinga ili tusiweze kuletea watoto. Unajua ukipata we kama baba, watoto wote kwa nyumba watapata. Wale watoto ambao watakuwa hawana immunity ya nguvu pia watapata. Ukipata kama mama, wale baba wote baba nani na wengine wote watapata. Mtoto akipata atawaletea nyinyi wote. Na angalia jinsi itaweza causer calamité munyumba. So kwa hivyo tunataka tuangalie, tuchukue, kila mtu achukue responsibility yake juu ya hili gonjwa. Kila mtu afanye hatua yake ya kujikinga, kuvaa maske, kusanitize mikono, ku distance sociale. Hivyo vyote tuendelee kuvizingatia na Mungu ataendelea kutulinda. Nataka tu kuambia hivi ya kwamba Mfalme Daudi alisema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. So ukiwa na principle za kumtumikia Bwana, Mungu atakulinda, Mungu hata kuacha Mungu, kwa sababu wewe ni mtu wa watu, wewe ni mtu wa mataifa. So kwa hivyo Mungu anaendelea kutuchunga pia. Mungu anaendelea kutuchunga. Acha nikwambie kuna ushuhuda mkubwa sana. Ushuhuda mkubwa. Mungu huyu Mungu tunafanyia kazi? Ah bana, Mungu ni Mungu. Ndugu yangu, ikiwa bado unamchukulia Mungu kama mchezo, lakini God exists. And this is what I'm telling you. Huyu Mungu tunafanyaga, hii kazi tunafanya, hii time ninachukua niko naongea na wewe sio bure. Kuna mtu anailipa kwa ajili ya gharama. Kitu kingine nataka kuambia, watu wengi wanafikiria ukienda kupima test ya COVID unakuwa positive. Nataka kupeleka mo aspect ya Biblia ya kwamba aspect ya kuwa positive ni positive na negative ni negative. Lakini ku aspect ya Biblia nataka kupatia jambo moja mbele nikuache. Nikwambie hivi kwa aspect ya Biblia ya kwamba kukuwa positive ni alama nzuri pia. Unajua kwa nini alama nzuri? Kwa sababu wakati mwanadamu alisepare na Mungu, wakati mwanadamu alipungukiwa na utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu kamtoka, kukakuwa separation ya Mungu na mwanadamu. Biblia inatuambia ya kwamba yule aliyekuwa kutuunganisha ilikuwa ni msalaba, ndio ulikuja kutuunganisha. Hacha nikwambie, usichukulie positivite ya result ya COVID kuwa ni kifo. Hakiko kifo, sio lazima ufe. Msalaba ulikuja kuunganisha mwanadamu na Mungu. Yaani pale katikati kulikuwa msalaba ambao ulikuja kuunganisha. The power of the cross. Yaani the cross came just to connect you and God. So for that lazima uelewe kama hata ukienda kupima ukuta uko positive, haijabadilisha kitu. Bado Mungu atakulinda. Inakuconnect. Kumbuka pia hiyo msalaba wanakutumia ikiwa uko positive ni msalaba ambao ni alama ya ushindi. Msalaba ni alama ya ushindi. Golgotha, Mungu Yesu Kristo alishinda ni kwa msalaba. Ni alama ya ushindi katika maisha ya Mkristo. Pia hiyo hiyo kwa kupigwa kwake, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tukapona. Aseme wakamudunga makwapa hapa, kukamwagika maji, kukatiririka maji na damu. Wakati maji na damu ilitiririka, yamaanisha kwenye msalaba pia kuna damu. Alama ya damu ni alama ya uzito sana, mtu wa Mungu. Alama ya damu ni alama ya mzito sana. Damu red, tuko katika red. Ukisikia wanakuambia we are in red, inamaanisha alama fulani, but tuko covered. Kumbuka wana wa Israeli wakati walikuwa Misri, nini ambayo iliwaponyesha? Damu ambayo walipiga kwenye pingo za milango yao ndio yenye iliwaponyesha. Damu ambayo nataka kuambia mtazamaji ambaye ananitazama kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, umepaka damu ya Kristo hapo kwenye pingo ya mlango yako, umepaka damu ya Kristo. Acha nikwambie, hata magonjwa ya kuingilia katika nyumba hayatakufanya kitu. Yataingia, yatazunguka, yataisha na maisha yataendelea, kwa sababu kuna damu ya Kristo ambayo inakufunika. Ndugu mtazamaji, kuna damu ya Yesu Kristo ambayo iko pale. Usiogope, usishtuke nikienda kupima nipate niko positive na kufa. Hapana. Kuwa positive haijamaanisha umekufa. Positive ni alama ya ushindi, ni alama ya kuongeza, ni alama ya kuongeza, ni alama ya ushindi. Damu ni alama ya ukombozi. Yesu Kristo alitukomboa kupitia damu yake. Tukienda kanisani tukiwa na meza ya Bwana, tunatumia damu ya Yesu. Tunakompea, tunasema hii ni damu ya Yesu. Kwa nini tunasema damu ya Yesu? Kwa nini tusiogope ile damu? Kwa sababu katika damu kuna ushindi. Katika ile damu kuna ushindi fulani ambao uko ndani, mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Nilipenda nikuje hapa ili niweze kukutia moyo, niweze kukuhimiza, uweze kujua kwamba sio kila kitu ambacho kiko positive inamaanisha unaenda kukufa. Hapana. Ni mzuri zaidi kwa sababu utakuwa umejitambua, utakuwa umejua niko positive, utakuwa umejua na positive ile haiishi na wewe. Ni wakati tu kidogo hapo symptoms zinapoisha unabakia uko normal. Hata ukienda kupima utapima uko negative. Unaona? So kwa hivyo nataka kuambia, jaribu tembea kujipima. Tembea kujipima. Masantre ziko wazi, masantre ziko open. Kwenda go and test yourself, know your status. If you know your status, then you can know how you gonna deal with the status. Unaona? So, kwa hivyo nataka kuambia hivi, mtazamaji wangu wa Winnipeg Swahili TV, nilipenda nifanye leo nikuwe hapa live kwako kukuambia wewe. Wewe ambaye uko unaogopa, wewe ambaye uko unafikiria maybe ukienda kupima utakuwa. Acha nikwambie, you better know where you are. Lazima ujue kwenye uko.
Unajua watu wengi wanasema tu niko na mafua, nasikia kagripe, kisha na nyamanza. Utakuja shituka kale kagripe kalishajaa nyumba mzima, nyinyi wote mko down. Unaona? Lakini nina imani ya kwamba Mungu anafanyaka kazi kwa wakati wake. Wakati ambao wewe mwanadamu unafikiria mambo tofauti, ndio wakati Mungu sasa yeye kama Mungu anafanya kazi. Biblia inatuambia kwamba wakati ambapo nguvu zako kama mwanadamu zinaisha, ndio wakati ambapo Mungu sasa anatumika. Anasimama anasema hapa ndio ushindi uko. Kalivari Yesu alishinda. Kalivari Yesu alishinda. Ndio sababu nataka kusema hivi, acha tumsifu Bwana, acha tumsifu Mungu, acha tumshukuru Mungu. Mpendwa mtazamaji, acha tumsifu Mungu. Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa ajabu, anafanya makuu. Wakati wake haijafika, hakuna mtu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Na ikifika, hata ufanye nini, hata ujikinge namna gani, hata utumie mbinu zote za kujikinga, hata uvae PPE, hata ufanye nini, wakati wa Mungu unafika utaenda. So kwa hivyo hacha tumwachie Mungu kila jambo. Kumbuka kumwambia Mungu akufunike na damu yake. Kumbuka Kalivari, ushindi umepatikana. Msalaba wa Yesu ni msalaba mkuu ambao umefanya kazi. Wachana na misalaba ingine. Wakati unaenda kupima unakuta wanakupatia positive, mtu anaanza, kwa nini unamkimbia ndugu yako, unamkimbia? Haiko shetani. Haiko shetani wala haiko nini. Ni alama tu ambayo imepatikana. Kama vile unaweza pima malaria unapokuwa positive malaria, ndio vile iko. Unaona? So kwa hivyo endelea kujikinga, endelea pia kumuomba Mungu endelee kukukinga, kwa sababu Mungu ndio ana shield. Shield kubwa ni Mungu. Sasa swali ni kwamba ikiwa tungeweza kufanya akili zetu za kujikinga, madaktari wangepata huu ugonjwa. Wanatumia ma N95, wanatumia manini za kujikinga, lakini wako wanazipata. That means, inamaanisha Mungu peke yake ndio shield. Mungu ndio anaweza kutufunika peke yake. Ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, ni Mungu peke yake ambaye anatuwatch. Wewe ambaye unatutazama saa hii za usiku, saa hii ikiwa saa 3, saa 4 ya hapa Winnipeg. Ndugu, endelea kujitegemea Mungu. Endelea kumtegemea Mungu. Mungu ndio kinga la kila mambo. Kuna nguvu katika maombi, kuna siri kubwa katika maombi, mtazamaji wetu. Ndio sababu nataka kuambia Mungu wangu aendelee kukubariki, Mungu wangu aendelee kukulinda, Mungu wangu aendelee kufanyia makuu yale usiyoyajua akufanyie na unayoyajua akufanyie. Tutaendelea kuwa pamoja na wewe kwenye mitandao, tutaendelea kuwa pamoja na wewe kukupatia updates za kila siku na vingine vyote vyenye unaweza taka kuvipata. Lakini nataka kuambia kwamba tuko bado ndani ya studio zetu, tunaendelea. Kutakuwa utofauti kidogo, mabadiliko kufuatana na hali jinsi ilivyo. Huwezi kupata watu maybe sometimes tena wakija wafanye mashow humu ndani kwa sasa, lakini tutaendelea kuangalia namna gani tutafanya ili uweze kupata ule ujumbe ambao unaweza kuupata. Ujumbe unapokuja unakuja, lazima ukufikie ili uweze kujua kwamba umepata ujumbe ulio bora. Basi mtazamaji wetu, nakushukuru, nasema asante. Nikwambia baada ya hapa utakwenda kuburudika, sababu kuna waimbaji fulani fulani wanatuambia tucheze nyimbo zao, wanatumia nyimbo zao, tunawachezea. So kwa hivyo utaendelea kuburudika, utaendelea kupata kamuziki kazuri kazuri, kakusifu Mungu, kakufurahi, kakuenjoy. Jisikie tu kwamba umefurahi kwa sababu saa hii uko kwa nyumba, unajua unatoka kwa nyumba unaingia kwa kazi, ukitoka kazi unarudia kwa nyumba. So na sisi kama Winnipeg Swahili TV tunaendelea tu kukupatia vitu vizuri mahali ambapo unapotuwatch Africa, Europe, Australia, Oceania, Asia, Amerika, kote kwenye unatuangalia, Canada, kote kwenye unatuangalia, please endelea kubaki hapa Winnipeg Swahili TV katika programu yako uipendayo. Mimi mtazamaji ninaendelea kukuambia Mungu akubariki, naendelea kukuambia Mungu akubariki sana tena sana. Nilipenda tu nikupatie hii update ujue kwamba ugonjwa huu upo, lakini hata kama hupo tuendelee kujikinga na tuendelee pia kumtegemea Mungu. Usiache kazi za Mungu. Usiache kazi za Mungu. Aseme COVID, COVID. Usiache kazi za Mungu. Kuna mitandao, kazi za Mungu, watu wanaendelea kumwabudu Mungu kupitia mitandao. Jiunge pamoja na wengine kupitia mitandao ili uendelee kumsifu Mungu. Kwa kipindi hiki kigumu, naweza sema ni kipindi kigumu, kipindi ambacho mwanadamu hatarajii. Nature is always in nature. Usisahau kujiunga na usisahau kusubscribe kwenye Winnipeg Swahili TV. Mimi nakushukuru, nasema asante kwa Mola. Acha nisikie. Hey! Oh. Endelea kujiunga pamoja na mimi kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo niko hapa ndani ya studio leo. Nilitaka ya kwamba niweze kuingia ndani ya studio leo ili uweze kujua kama bado tuna exist, bado tuko na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia wakati mzuri kama na huu. Biblia inasema we are the chosen generation and called to serve the Lord. This is the time. Huu ni wakati ambao tunaenda ku serve the Lord na tunaendelea ku call. Tuliitwa ili tufanye kazi ya Mungu, kwa kuweza kufanya kazi ya Mungu ili na wewe uweze kubarikiwa, uweze kupata neema kama niliyoipata. Neema niliyoipata na wewe uipate neema kama na hiyo. Usijali shida, usijali vituko, usijali vitu ambavyo vinaweza kukutokea. Tuko wale ambao walifikiria tunakufa, hapana, hatuja kufa, wakati bado huko ambao tunaendelea kufanya kazi ya Mungu na tunaendelea kukupatia. Unajua kwa vile ambavyo ninavifanya mimi, ninavifanya kama vile Mungu alivyonipatia. Mungu alinipa neema nikuje nisimame Winnipeg, nikuletee wewe habari kupitia Winnipeg Swahili TV, nikuletee mambo, nikujulishe mambo mengine. So kwa hivyo usifikirie kwamba maisha yameisha. Maisha hayajaisha, isipokuwa Mungu anaendelea kutupatia ndio maisha. Lazima tuendelee kufanya kazi, tuendelee kufanya. We are the chosen generation, called to serve His excellence. Woo. All I require for life, God has given me. I know who I am. We are the chosen generation, called to serve the Lord. Oh, oh. All I require for life, God has given me. I know who I am. Oh, I know who God is. What he says I am. What he says I'm I know who I am. I know who God says I am. What he says I am. What he says I'm I know who I am. I walk in power. I walk in miracle. I live a life of favor. I know who I am. I walk in power. I walk in miracle. I live a life of favor. I know who I am.
Babu yangu siku moja ananielezea mazungumzo kati ya shetani na Mungu. Shetani anamuuliza Mungu, vipi, mbona hujarudi kuchukua watu wako? Mungu akajibu, nasubiri mmoja wao atubu dhambi zake. Shetani akasema, huyu ni wangu bwana. Unaona wewe umeleta Korani na Biblia, mimi nimeleta simu na kompyuta. Ona sasa unavyopenda simu zao za rukono na kuingia kwenye internet. Hata huyu yuko makini sana kusoma SMS na kuingia kwenye mtandao. Shetani akasema, niambie sasa, kama huyu ameshika Korani, Biblia ama simu? Tokea asubuhi hajagusa Biblia wala Korani, na kila endapo ana simu yake, na sio Biblia wala Korani. Ana chati na watu na si wewe. Anatumia masaa mengi kwenye internet kuliko anavyotumia kukuomba wewe Mungu. Anatumia pesa nyingi kununua bundles, lakini hatoi sadaka kanisani wala misikitini. Ya tafakari.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu, yeah, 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 Mungu wangu, yeah, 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 Mungu wangu, yeah, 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 Mungu. Oh, kanibariki mimi na watoto wangu, eh. Yeah, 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 yeah. Ni musifu namna gani we yoyo, ni musifu namna gani we yo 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 yo.
Haleluya Yesu. Oh, ni musifu namuna gani wewe, ni mwabudu namuna gani wewe, wewe. Haleluya. Watu wa Winnipeg Swahili TV, twende. Oh, twende. Tuimbe haleluya, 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 haleluya. Twende, tuimbe, tuimbe. Watu wa Winnipeg Swahili TV, twende, twende. Tuimbe. Yesu ametuponya. Oh, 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 tuimbe, tuimbe sote, ye, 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 tuimbe. Oh Yesu. Asante Yesu Kristo kwa kuweza kutulinda na kuweza kutuchunga. Oh Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Hey, hey, Mungu wangu. Kanibariki mimi na watoto wangu, hey. Kanibariki mimi na watoto wangu, Baleke kutoka Winnipeg Swahili TV. Tuko ndani ya nyumba, tunaendelea kuachililia kabisa. Usitoke mtazamaji, tunaendelea kusema asante kwa kuweza kutufuata. Tunaendelea kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuata mtazamaji wetu, nikiwa hapa ndani ya studio ambaye ninaendelea kusema Mungu akubariki, Mungu akupewe kabisa, upewe vile ambavyo unahitaji kutoka kwa Mungu. Ulinzi wa Mungu, shelter ya Mungu ikufunike, damu ya Yesu ipake mahali ambapo unapohitaji kupakaliwa. Koo, kichwa, miguu, kuanzia utosi wa miguu mpaka kichwa, kuanzia huku chini kwenye kisigino cha mguu mpaka utosi wa uso. Mungu akufunike, Mungu akukinge, Mungu akulinde, na ushindi wa Mungu uonekane katika maisha yako. Asante sana mtazamaji wetu, ninasema asante kwa sababu ninajua kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Mtazamaji wako Solomon Baleke ambaye unanijua. Ciao, kumbuka, kumbuka please, kumbuka usisahau. Kumbuka bado endelea kutufuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, endelea kusubscribe kwa channel yetu, endelea pia kushare kwa channel yetu, endelea pia kutufuata wakati wote ule ambao tunakuja live, weka notification yetu ili uweze kupata vitu vizuri kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Mimi mtangazaji wako sina mengi ya kusema, ila namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Basi endelea kufuata nyimbo ambazo zitakufuata Les Exilés. Yerusalemu ya Bwana ni mji mtakatifu wa Bwana. Oh, pale pahewa, pale pahewa, pale pahewa. Les Exilés. Endelea kufuata, basi endelea kuburudika pamoja na Winnipeg Swahili TV. Mimi nasema alamsiki, bye. Mungu akubariki ndugu mtazamaji. Alamsiki.
Hata kama mambo yawe magumu kiasi gani jamani, hata kama mambo yawe magumu kiasi gani jamani, hata kama mambo yawe, hata kama mambo yawe magumu kiasi gani jamani, hata kama mambo yawe magumu magumu kiasi gani jamani, ila amini ipo siku utacheka na Kusema yeah. Acheni Mungu ila ipo siku na wakati utacheka wewe na kusema acheni Mungu aitwe Mungu ila siku na wakati utacheka. Na kusema aitwe Mungu. Yeah. Ajipe moyo, amini Mungu, mtumainie yeye, yeye pekee. Hata kama dunia yaweza kukukataa, hata kama wazazi wa ndugu wanaweza kukataa, amini Mungu pekee tu. Yeye ana mipango njema katika maisha yako. Anasema siyo mipango ya kukuumiza wewe, siyo mipango ya kukua wewe, aseme ni mipango njema, yeah, ni mipango nzuri, yeah, ni mipango njema, ni mipango nzuri, yeah, ya amani na furaha katika maisha